Kwangu naweza kusema imekuwa ni siku ya baraka sana sana. Ni siku ambayo Mungu amenionekania mahali hapa. Yani Mungu wa madhabahu hii anatisha kwa kweli, nimepokea.
Mtumishi ni mtu wa Mungu. Mtumishi amenisaidia sana, amenifungulia mambo yangu mengi sana. Kiuchumi, mambo mengi yalikuwa yamefungwa sana na amefungulia sasa hivi mambo mengi sana.
Nilipata kwa ndugu yangu kwamba kuna sehemu kuna uponyaji. Sasa kwa sababu na mimi nilikuwa na uhitaji wa uponyaji, lakini pia nilikuwa na familia yangu nayo inahitaji uponyaji. Kwa kweli na uhitaji mkubwa. Wao mmoja ana tatizo la kansa, na lakini pia ana tatizo la fistula. Lakini pia mama yangu mzazi ilitokea tu ghafla miguu ikawa haiwezi kufanya kazi, kutembea hawezi. Kwa hiyo nilitamani kwamba niwalete wale wapate uponyaji kwanza, japo hata na mimi pia nilitamani uponyaji, lakini wale nilitamani zaidi. Na kwa kweli nashukuru wamefika, wamepokelewa, wamefanyiwa maombi kama ambavyo mliona dadangu naye alikuwa anatembea, lakini katika ile ukimbiaji sisi wakati tuko naye kabla uponyaji alikuwa akimbii vile, wala alikuwa atembei vile, alikuwa anatembea katika hali ya uchovu.
Mimi nilikuwa na fistula ambayo imesababishwa na kutumia mionzi kwa sababu ya kansa. Sasa nikawa imenisababishia siwezi kutembea wala kukaa. Baada ya kuombewa na mtumishi nimeweza kutembea na pia naweza kukaa.
Mara ya kwanza nikujaga Jumanne, tukaonana papo kwa papo na akaniambia tu vitu vingi ambavyo yani sijawahi kuviona. Yani labda mtu anihadisie pembeni, lakini nilipofika yani kabla sijamuelezea baba akaanza kuvisema ye mwenyewe. Hicho yani kitu nilikishangaa katika maisha yangu. Cha kwanza aliniambia mimi matatizo yangu, aliniambia kwanza unaumwa, na kweli ninaumwa, nasumbuliwa na ganzi kwa muda mrefu sana. Cha pili akaja kuniambia mwanangu wa tatu wa kike, akanambia ana shida fulani, inabidi nimlete. Na nikamleta. Yani alikuwa kwanza hayuko vizuri darasani. Sasa hivi yupo darasa la kwanza, lakini ninamshukuru Mungu, ni mtoto ambaye yani sijui ni alikuwa amefungwa sijajua. Ni yuko vizuri mpaka walimu wenyewe wakipiga simu wanasema mbona amebadilika kwa kiasi kikubwa. Naambia ni Mungu tu amembadilisha.
Yani najisikia amani, yani najisikia amani, najisikia furaha, najisikia kama nilikuwa nimebeba mzigo fulani ambao sasa najisikia mzigo nimeutua, nimekuwa mwepesi. Ndio.
Kanitabiria baba yangu alivyokufa na familia yangu ilivyo na mambo yangu alivyokuwa amefungwa, na ameshafungua, amenifanyia, yani ameniombea kwa Mungu. Mambo yangu na ilikuwa ni sahihi kabisa.
Bwana, hapa pana Mungu. Yaani watu tumezunguka makanisa, lakini mimi hapa nahisi ndo nimefika kanisani. Kwa hiyo watu wanaonitazama kwa saa hii waje wamuone Mungu yuko mahali hapa. Yaani cha kushangaza kwanza, yani kabla hujamwambia tatizo uliokuwa nalo, baba anaanza kusema ye mwenyewe. Hicho ndo kikubwa ambacho kimenishangaza kabisa.
Yaani watu wote walioko mbali na mahali hapa, hakuna umbali. Yaani mahali kwa sababu hata usipoweza kufika kwa mguu, kwa uso, yani kwa maana kwamba moja kwa moja, sio Kiswahili kizuri nisemeje, unaweza kutizama kwenye mitandao ukapokea pia. Kama mimi madhabahu hii nimeijulia kupitia mtandao. Siku nilikuwa na peruzi Insta, nikaona hicho, nikaangalia, nikapita tena, nikaona hii mahali, hii madhabahu naona inaweza ikawa baraka kwangu. Kwa sababu kuna namba za simu pale, nikapiga, nikaweza kufuatilia. Sasa mimi kwa vile niko hapa Dar es Salaam, wale wa mikoani wanaweza kufuatilia kwa njia ya mtandao.
Kweli huduma ni nzuri kwa sababu kitu ambacho unakuwa hukijui unakuja kukijua kwamba mimi na tatizo ni hili. Ndio, kwa hiyo namshukuru Mungu, vitu ambavyo nilikuwa sivijui nimevijua hapa sasa.
Neno la kwamba wasituone bure kuja hapa, mtumishi anafanya kitu cha ajabu na watapokea uponyaji.
Mimi labda niseme kama ambavyo mimi nimeona furaha, nimeona amani ya moyo, pia niwaombe na wengine wasisite kufika, hata kama hawana uhitaji wa maombi kuombewa, lakini wanaitafuta amani ya moyo, wafike tu. Mimi binafsi sasa hivi nina amani ya moyo. Kwa hiyo naamini na wengine pia wakifika hapa watakuwa na amani ya moyo kama ya kwangu.